Kenya imo katika simanzi kubwa kutokana na mkasa wa maporomoko ya udongo yaliyosababishwa na mvua kubwa. Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na maporomoko hayo katika mkoa wa Pokot magharibi mwa Kenya imeongezeka na kufikia watu 52. Wafanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu wameendelea na zoezi la kuitafuta miili kutoka kwenye matope na mabaki ya nyumba zilizoharibiwa. Juhudi hizo za uokoaji zilikwamishwa na uharibifu wa madaraja na barabara na hivyo kulazimika kutumwa helikopta za polisi. Idara ya hali ya hewa imeonya kwamba mvua kubwa bado zitaendelea kunyesha katika mkoa huo. Watu zaidi ya milioni 1 wameathirika na mafuriko katika eneo zima la Afrika Mashariki yaliyotokana na mvua kubwa. Vikosi vya usalama vikiongozwa na waziri wa usalama wa ndani wa Kenya, Fred Matiang'i, wanaongoza operesheni ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa watu zaidi ya 1,000 waliopoteza makazi yao.